Sayidna Uthman alikuwa ni mtu wa haya. Sayyidatina Aisha asema wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko nyumbani ametegemea. Alivyokuwa ametegemea, mtu yuko nyumbani, nguo yake imepanda. Katika riwaya yasema ilikuwa muundi wake uko wazi, yani chini ya magoti hapa, na wengine wasema la, ni sehemu ya mwanzo ya mapaja, yani juu ya magoti kidogo ilikuwa yaonekana. Mlango ukagongwa, akaingia Saidina Abu Bakar. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakubadilisha kikao chake, akamkaribisha, wakaanza kuzungumza. Mwida mlango ukagongwa, akaingia Saidina Umar, akamkaribisha, hakubadilisha kikao chake, wakaanza kuzungumza. Mwida mtu wa tatu akagonga, akawa ni Saidina Uthman. Alipogonga akiambiwa ni Saidina Uthman, Mtume sallallahu alaihi wasallam akabadilisha kikao chake, akarudisha ile nguo mpaka kwenye maguu. Akaingia Saidina Uthman, wakazungumza, baadaye wakatoka. Walipotoka, Saida Aisha alikuwa akiangalia yale mambo, akamfata babake akamwambia, akamfata mume wake akamwambia, ya Rasulullah, mbona leo ni hivi? Wakati wa Saidina Abubakar ulibakia vile vile, Saidina Umar vile vile, Saidina Uthman ndio ulibadilisha. Akasema huyu ni mtu ambaye kwamba hata malaika wana haya na yeye, malaika wana haya na yeye. Ndio na mimi pia nikaona nifanye hivyo, kwa sababu lau kama ni angeingia na mimi ningebakia vile, angeinamisha kitu, asingezungumza mpaka kutoka kwake. Pamoja na kuwa hakuna kibaya kinachoangaliwa, kama ni muundi, kama ni mwanzo wa paja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye ameoa, ni mtu wa nyumbani, yani si mtu ajnabi, lakini haya aliyokuwa nayo ambayo kwamba ilokosekana majumbani. Na ulama walikuwa wasema, kwa nini malaika wamuone haya huyu? Yani jambo gani kubwa alikuwa nalo mpaka hao malaika pia wamuone haya? Wasema huyu Saidna Uthman ile haya yake ilivyofika ilikuwa hata mke wake hachanganyi macho. Yani hata kimwangalia mke wake hivi hawezi kumwangalia kwa muda hivi, atainamisha kichwa. Ile haya iliyomjaa. Alikuwa ana nguo special, akitaka kwenda kuoga akivua zile nguo zake haendi tuputupu, akivaa ile nguo akioga juu ya nguo ile, namna alivyokuwa na haya. Hakuwahi kabisa kujiangalia nafsi yake, yani ajitahirisha afanya nini, lakini hajiangalii, na daiman alikuwa hawezi kuchanganya macho. Kwa hiyo kwa hii haya iliyokuwa kwa kipimo kama hiki mpaka kwa mke wako, ndio maana akafika kwenye daraja mpaka malaika sasa na wao wawe na haya katika kumwangalia Saidna Uthman bin Affan. Taban kuna nukta muhimu hapa, Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoteremsha ile nguo. Hapa kuna nukta muhimu. Siku hizi mara nyingine kuna ukosefu wa haya fulani kwa kisingizio cha kuwa sitaki kuwa mnafiki. Kuna ukosefu wa haya fulani kwa kisingizio au kwa vazi mtu alivae ajifanya kwa mimi bana sitaki kuwa mnafiki, mimi ni yule yule hapa yule, kwani nani? Hiyo si sawa. Watu watafautiana. Ndio utakuta hata wenye haya, wale wazee walioeleka kwenye haya, hata kama iwavuta sigara akimkuta mtu fulani aweza kuichoma kaifita na mbali. Lakini barobaro wa sasa sema mimi sitaki kuwa mnafiki bana, navuta mbele nini hii mambo ya kujifita fita. La, ni ukosefu wa haya, si unafiki. Wewe tukua tu ngao ya kusema hivyo, lakini ukweli huna haya katika moyo wako. Kwa hiyo kuna mambo mengi yanayoendelea kwenye majumba, kwenye makazi, katika mwenendo wetu. Haya ni kitu kikubwa, tusizibe haya na tukaiondoa kwa madai ya kuwa la, mimi sitaki kuwa mnafiki. Si kweli, wewe umekosa haya, sio kuwa hutaki kuwa mnafiki.